Gari yao ilipata ajali, alafu tukakuja tukawaombea hapa, na walipoenda tena mzee wake akapea mtu mwingine gari, alafu huyo mtu tena akaenda akagonga tena mtu wa pikipiki na the same same car. Na tumekuwa tukiomba Mungu ya kwamba gari lao ni dogo, and we've been trusting God, we've been praying ya kwamba Mungu awapatie gari kubwa. Na waombea magari makubwa. Haleluya. Kwa sababu magari makubwa yanagharimu pesa nyingi kuyanunua, lakini yako na protection, ni mazuri. Mara nyingi tunaona mimi kama mtu wa gari kubwa nikikompea na lile madogo ninaona kuna tofauti. Kwa hivyo ninaomba tuombe ya kwamba tusiwe tu na magari madogo madogo, ya kwamba Mungu atupatie magari makubwa. Bwana asifiwe. Wangapi wanakubaliana? Wangapi wanataka magari kubwa? Wengine wanataka migari midogo. Wangapi wanataka magari kubwa? Hallelujah. So I just want us to stretch forth your hand kwake, umuombee pamoja na nyumba yake. Shetani amekuja kuwasumbua kweli. Kuna wakati tu majira ya kusumbuliwa yanakuja, na mtu asipoenda karibu na Bwana vitu vinaweza kwenda vibaya. So just stretch forth your hand and then pray for her. Na unapomuombea utakuwa unajiombea. Kuna watu ambao hata kuombea mtu hawezi, yani roho chafu imejaa watu. Hata kusema tu uombee mtu ati wewe huwezi kuomba, jamani, kuomba tu haujaambiwa toa 10 bob, ni kusema tu kitu, umseme kitu kwa niaba yake, useme tu kitu kwa niaba yake.
Zaidi ya yote tunaomba damu ya Yesu ikamtetee, ikakukumbuke na nyumbani, kwa kuwa Bwana unaweza.
Lord, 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 Lord.
Linda jamii yake, linda pamoja na mume wake, linda nyumba yake Baba, piganie kwa sababu wewe ni Bwana.
Mungu unaweza, Mungu unaweza. Vita unapigana na ushindi unapatikana, ushindi unapatikana, ushindi unapatikana, ushindi unapatikana, kwa sababu wewe ulishinda Yehova Yesu, wewe ulishinda kila vita, ulishinda hata na mauti, vita vya mauti pia ulivishinda.
Wewe unainua, unamkumbuka huyu mama, unamkumbuka Bwana, unamkumbuka Bwana. Wacha awe mshindi, wacha awe mshindi, mtembelee Bwana. Wewe unaokoa, wewe unapanda ukaketi juu, ukasema watu wangu hawatashindwa.
Hakuna lililo gumu mbele zako, hakuna lililo gumu mbele zako.
Asante Bwana, mkumbuka, umfunike mkono wako wa amani, damu yako iwe juu yake pamoja na mume wake.
Maadui wameshindwa, ushindi umepatikana. Hallelujah.
Asante Bwana, ukaijenge nyumba yake kwa mwamba isiyotingizika.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Nani kama wewe?
Hallelujah.
Asante
Ndugu Mike, wewe unatakana ukuwe hapa pia uombewe. Wewe bibi yako karibu akufa, alikuwa ameoza ndani ya tumbo na umekaa chini. Hujaombea huyu ndugu, bibi yake karibu akufe, muombe. Muombe, shetani amewasumbua katika hiyo nyumba yao na ugonjwa na misukosuko mingi. Muombe Mungu amkumbuke. Muombe Mungu amsaidie. Muombe Mungu atembee na yeye usiku na mchana, awalinde yeye na bibi yake na jamii yao. Muombe Mungu amkumbuke. Hallelujah.
Mungu wangu, tunaomba amani, tunaomba ulinzi, tunaomba kibali juu yake, amani na nyumba yake, pamoja na mke na watoto.
Lord, we just bless your name. Hallelujah. We bless your name.
Baba, kutana pamoja naye, umuimarishe, umuinue, umutakase akakuone, kwa kuwa Bwana unaweza.
Asante Yesu. Asante.
Tunaomba amani na ulinzi.
Asante Yesu.
Mungu wangu onekana, Jehova Mungu onekana, kwa maisha onekana. Baba, tunawafunika kwa damu ya Yesu, kama wazingira wakakuona.
Asante Bwana. Haleluya. Haleluya. Wacha tuamini. Baba, sisi tunakuamini wewe. Wengine wanawaamini waganga, wengine wako na wanasiasa, wengine wako na watoto wa nguvu. Najua nitaambia kijana yangu afanye, nitaambia msichana wangu na atende, lakini sisi tunakuamini wewe. Kila jambo linapotusumbua tunakimbilia wewe, Mungu wetu, na umekuwa mwaminifu. Wakati tulikulilia watu wakafikiria sisi ni wagonjwa kichwa, wengine wakafikiria hatuna tumaini, wengine wakasema tunachanganyikiwa, lakini waliona majibu yakifika na wakaona ushuhuda ukitendeka na wakaamini kweli huyo mama ana Mungu, wakaona ya kwamba huyo mwanamume ana Mungu, wakaona huyo msichana kweli amependwa, wakasema watu duniani wamebahatika, wakasema hawa walijipaka nini hata wakirogwa hawarogeki, wakasema hawa wana Mungu. Wewe ndiye Mungu tunayemjia tena. Watu hawa wamevunjika katika mioyo yao, wametezwa na shetani, wamefuatwa na mapepo, wamesumbuliwa na maadui, wamekukimbilia wewe Bwana, wamekuweka wewe mbele Yesu, wamekutanguliza wewe Masia, kwa sababu wanakuamini. Siku ya leo walipoamka kutoka katika mablanketi, walienda kwa bafu kuoga, hawakwenda kwa Muhindi, hawakwenda kwa Mkikuyu, hawakwenda kwa Waria, hawakwenda kwa barabara, Walikuja hapa Bwana kwa sababu walijua wakifika hapa, kama mwanamke aliyekuwa ametokwa na damu miaka 12 alipokuona ukipita akasema, nitajipenyeza katikati ya umati nimfikie Yesu, niguze upindo wake. Alikuwa na imani, na alipoguza upindo wake alipona. Watu hao wamekuja hapa Bwana, waguze upindo wako, waguze upindo wa vazi lako, na wameguza, ninajua wamepona. Asante kwa uponyaji. Hakuna kutoa damu tena, hakuna kuaibika tena, hakuna kwenda kwa madaktari, hakuna uganga tena. Hawa wako uhuru kwa sababu wameguza upindo wako. Yesu wa mbinguni, wewe utawapigania, wewe unayewapenda kutoka tumbo za mama zao, ukawaguza wakiwa ndani yako, utawafanyia Bwana kwa utukufu wa jina lako. Asante Masia. Mimi ninayeomba nilikuomba, nikaonekana nitashindwa, lakini wewe ukanishindia. Nina ushuhuda mkubwa katika maisha yangu kwa kutenda mambo mazuri. Watendee ulivyonitendea, na watakutukuza kama vile nilivyokutukuza, watakutolea kama vile nilivyokutolea. Na mama alikuwa na mtoto amefura miguu, amefura uso, na wewe kupitia kwa mikono hii yangu Baba, leo kumekuwa na ushuhuda. In that same anointing, in the name of Jesus Christ, I pray for these brothers, pray for the sisters. Lord, you will remember them just as you remembered me. In the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Watu wa Mungu waseme amen. Hallelujah. Ketini katika uwepo wa Bwana, ketini katika